Karibu Tuzo Online.
Tena unajua tukicheza JKT mechi inakuwa ngumu sana, lakini kitu kizuri tumepata point. Kila siku nawaambia season hii ligi ni ngumu, lazima mtu akuwe mabingwa kwa last game. Kwa hiyo mimi point ni nzuri kwetu, lakini tungeshinda hii mechi. Second half tulipata chance nyingi, lakini tulikosa utulivu. Lakini pia unajua kama umekosa mtu kama Opa Clement, kwa hivyo tulikuwa na mapungufu, lakini kitu kizuri tuna kikosi kizuri, kila mtu anaweza kucheza.
Kwa kauli yako ina maana huenda angeupo Opa leo mngeondoka na alama tatu.
Ya, tungeondoka na alama tatu. Kwa hivyo unajua Opa ni complete striker. Kila mpira anapata yeye anafikiria kwenda mbele na kufunga mabao. Lakini leo hii tumepata chance nyingi, lakini wale walikuwa wanacheza kama tumekwisha funga mabao mengi sana. Na ile goal tuli concede sawa sawa, ile zile mbili tuli concede kwetu. Long ball in wanatufunga. Lakini kitu kizuri sisi kila mechi tunafunga. Kwa hivyo hiyo ndiyo matokeo. Turudi tutengeneze nani problem zetu, alafu tupate points. Kila mechi tunacheza ni cup final.
Tulicheza, tuliingia kwa kuheshimu Simba. Simba wana timu mzuri, wana benchi la ufundi mzuri, tofauti kidogo na timu yetu sisi. Wao wana professional wengi. Lakini tuliingia kwa kuheshimu Simba, tukasema tupambane. Kikubwa ilikuwa tupate pointi tatu. Lakini walifanya makosa tukapata goli, na sisi tukafanya makosa wakatuadhibu. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu hata pointi tatu sio mbaya. Tayari mtu anaongoza, alikuwa anaongoza ligi, tulipata pointi 4 kwake, na kwa sio kitu kibaya sana. Simba giant kwenye mpira wa kike kupata naye pointi moja sio kitu kibaya.
Mwalimu, tunapewa taarifa katika mchezo wa leo kuna wachezaji kama watatu ambao wameanza katika kikosi cha kwanza walikuwa na majeruhi, tunaweza kusema hao wana majeraha.
Kweli wana majeraha, alikuwa Fatuma Atibu aliyecheza sentafu majeruhi, Sumaya Sumani na Fatuma Mustafa. Nani kitu nini alikuwa majeruhi, wote ni majeruhi, lakini kutokana na ugumu wa mechi tutaka wapo uwanjani kama viongozi tu, at least hata kuwapa motisha wachezaji wenzao, tulazimisha kuwachezesha hivyo hivyo. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu amepambana kwa nafasi yao, tumpata pointi moja.
Sasa kocha, katika uwanja wako nyumbani, sare dhidi ya Fountain Gate, sare dhidi ya Yanga, leo tena sare dhidi ya Simba Queen. Nini ambacho ulikuwa unakitafuta katika hizi mechi tatu za timu kubwa?
Kwanza tulikuwa tunataka tupate pointi tatu, lakini kumbuka hao wote ni timu kubwa. Timu kubwa kupambana nao sio kitu kidogo. Mpira saizi hawaangalii mechi ya nyumbani. Uliojiandaa vizuri unashinda popote pale. Kwa hiyo lengo letu kwa kuwafunga Simba, Yanga na Fountain wote hapa, lakini tumekosa, tumepata draw pointi moja sio mbaya. Kumbuka hata Simba tulimfunga kwake. Kwa hiyo hata Yanga tukicheza vizuri tutapenda kucheza kwake tutashinda. Na Fountain hivyo tunaenda Dodoma. Kikubwa si kuchanga karata yetu vizuri.